Kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida yetu, tunakuletea kila siku mainterview makali na show kubwa kutoka kwa wasanii ambao wanafanya harakati zao chini kwa chini. Huyu ni kati ya mshikaji ambaye kiuhalisia anapambana sana kuhakikisha mziki wake unakuwa mkubwa kila siku iendayo kwa Mwenyezi Mungu. Mambo vipi bro?
Kama kawa niambie.
Hongera sana, umefanya show kubwa sana. Hii inatokana na nini bro?
Hii inatokana na focus, mapambano, kukomaa sana kwenye kazi. Ndio hivyo vitu vinasaidia.
Umejipanga kwa muda gani kufanya show kubwa kama hii? Watu wameenjoy, watu wamefurahi, watu walikuwa wanataka mpaka irudiwe. Umetumia muda gani kujiandaa?
Bana, muda niliotumia mimi sio muda mrefu sana. Kwa sema ni muda ambao nimetumia ni muda mdogo, kwa sababu na uzoefu na kimo changu. Kwa hiyo
Fred G from Arusha.
yeah.
Unafanya sana bro, na kinachokuwa kinanishangaza kila napokutana na wewe ni kuwa unafanya maajabu, yani unafanya vitu tofauti na vile ambavyo nilikuwa nafikiria Fred G atafanya. Hii inatokana na nini labda?
Yaani na plani nyingi sana, alafu na niseme na plani, alafu natumia akili nyingi, ujanja mwingi.
Umeshajua muziki unataka nini?
Nilishajua muziki unataka nini na nilishajua watu jinsi ya kuwashika. Ndio maana unaona nikiwa na kwenye show, nikipiga show watu wanakaa wanacheka.
Hiyo pumzi performance na nini, yani hiyo pumzi energy unaitoa wapi? Yani naona yani kwenye performance yako unatumia energy sana, lakini pumzi haikati. Hii unafanyaje? Wasanii wakubwa pia wanashindwaga kabisa hicho kitu.
Unajua kuna vitu ambavyo vinahitajika, mazoezi, mazoezi pia na uzoefu kwenye kazi. Kwa hiyo ukiwa unafanya mazoezi ya kutosha, kila kitu kinaenda sawa.
Okay, wamelipa kiingilio chake kuja kukuona, wanaenjoy sana. Na nipende kujua kwamba leo sijasikia una perform amapiano, ni kwamba hauikubali ama shida imetokea wapi leo? Sijaiona amapiano kwenye list yako ya performance.
Muda ulikuwa mdogo, muda ulikuwa haujajitosheleza. Kwa hiyo nilikuwa naangalia jinsi gani ni balance muda ili niweze kufanya kitu kizuri pia, kwa sababu unaweza ukaimba sana na watu wasienjoy. Kwa hiyo kinachotakiwa pale, unaimba kidogo watu wanapata ladha, wanaenjoy, lakini ukiimba kila kitu inakuwa yani haina maana.
Naimba kidogo. Umekuwa umeanzisha show zako pia za mkoani, haswa Arusha pia Moshi kule ulifanya show kubwa sana na mapokeo yakawa makubwa pia. Nini kilichokusukuma bado ukiwa msanii ambaye sio sana, yani hujawa mkubwa kihivyo, lakini bado ukaenda kufanya show mkoani na watu wakakupokea vile?
Yani cha kwanza nilikuwa nataka yani ninachokifanya niangalie, yani kwa sababu mimi nilikuwa sijaandaa tour yoyote. Kwa hiyo nimejaribu kufanya tour ili niangalie watu wananipokeaje kwenye hiyo tour na kule ninakoenda kufanya tour yani inakuwa kuaje. Ndio maana kuna siku kwenye interview nilishawahi kusema niwe na watu, yani mimi nafanyaga show niwe na watu wawili, watatu, wanne, mimi naruka nao hao.
Energy ile ile.
Yani hao hao. Kwa hiyo kwenye uzoefu pia unapokuwa unatembea kwenye show unaangalia mazingira, pia unakutana na vitu vingi vinakujenga, unazidi kukomaa kwenye kazi.
Sio rahisi sana kumuona msanii mchanga kama wewe au ambaye unakuwa unachipukia unakuwa na madansa ambao pia umekuwa ukizunguka nao kwenye show zako zote, na wasanii wengine wakubwa wameshindwa hicho kitu. Wewe umekiwezaje? Na yani ugumu uko wapi? Unawezaje kuamudu madansa tena wanne na wanapendeza, mnavaa sare na vitu kama hivyo,
Yani kinachotakiwa ni jinsi unavyoishi na watu, unaelewa? Siwezi kusema labda mimi na pesa sana, kusema namiliki vitu vingi, ila ni kile kitu ambacho nakipata kidogo, hicho hicho naweza kushare na wenzangu, maisha yanaendelea.
unashare nao? Safi sana. Sasa nadhani wewe tumepiga nawe story sana, tushare na madansa pia mawili matatu. Mambo vipi mzima? Unaitwa nani? Toa sauti.
Naitwa Chodo.
Chodo, dansa. Wewe una wish kuwa nani? Yaani katika madansa ambao unaona huyu ananiinspire sana, nani dansa ambaye unamkubali?
Anaitwa Wali Chumvi wa Mungu.
Diamond.
Diamond. Diamond sio dansa bro.
Dance. Mose mwanangu sana ya.
Mzee ndio mtu ambaye unaona anataka kuwa kama yeye.
Yeah.
Kwa nini?
Unaona uwezo wake na jinsi anavyo napenda muonekano wake na jinsi anavyochapa kazi na muelewa brother CP.
Huyo ndo nataka kuwa yeye. Wewe umevaa tofauti, kwa nini na wengine?
Nimevaa kama vile emergency fulani, sio kama vile kapotene fulani.
Basi poa. Tupige na mama.
Kitu kimoja. Malipo yako yakoje? Yaani anakulipaje mpaka unaambia, kwa sababu naamini kipato pia sio cha
Ni sawa kwa sababu sisi huyu ni msanii wetu ambayo tunashirikiana kwa kila kitu. Kwa hiyo akitulipa chochote kitu kwetu sisi tunaridhika.
pia mnaamini kwamba kupitia yeye kuna watu wanawaona.
Yeah.
Mnasapotiana, mambo yanaenda.
Ndio.
Basi mimi nikushukuru.
Ah, fresh.
Haya haitakuwa vizuri nikakuacha. Mambo vipi? Kwa majina wanakuita nani?
Naitwa Frank the Boy.
Frankie the Boy. Dancer.
Yeah.
Nani anayekuinspire sana kwenye madansa ambao unaona huyu mimi ndo modo wangu?
Ya huyu ni yani ni mwenzetu, alafu tunapendana pia. Ndio maana kwenye kazi zake kama hivi kwa
Basi mimi nikushukuru. Endelea kupambana, mimi naamini Mungu anawekaga nguvu pale penye juhudi.
pamoja.
Asante sana. Oi, niambie. Safi kwema. Nani wanakuita? Mimi nakubali. Nadhani ni mara ya pili tunaonana kama sikosei. Umekuwa ukionyesha juhudi unajituma kwenye stage hiyo, yote inatokana na nini? Mazoezi. Mara ngapi kwa wiki unafanya mazoezi?
Yaani mimi napumzika siku ya Jumapili.
Lakini siku nyingine lazima uingie.
Nyingine lake
Safi sana. Unajiona wapi baada ya miaka miwili labda?
natamani nifike mbali zaidi hapo. Yaani uwezo wangu mbali zaidi hapo.
Na ndio maana unapambana. Basi mimi nikushukuru. Kinachofanya sasa labda Fred G kwa huyu uwezo wa kuperform na nini kwamba asiwe top, yaani asiwe kama yani kwenye mainstream na vitu kama hivyo, ni kitu fulani ndio kinapungua. Nini ambacho unahitaji kwamba sasa uwe yule ambaye unajitaka wewe?
Nahitaji watu.
Wapi?
Yaani unajua ukiwa una mashabiki kidogo ukiandaa jambo wanakusupport. Ukifanya hivyo wanakusupport. Yaani bila watu huwezi kuwa mtu. Kwa hiyo mimi ninachoamini kupata watu. Kwa hiyo unapokuwa na watu basi mimi nitafika popote ninapopahitaji. Kwa hiyo mimi ninachokiomba kwa watu wazidi kunisupport, wazidi kunisupport. Kama hivyo nikiandaa show wanakuja, nikiachia ngoma na share. Yaani tunasaidiana hivyo. Yaani tafika mdogo mdogo ndio mwendo, kwa sababu kuna watu pia wananifuatilia mdogo mdogo. Huwezi kukua tu ghafla. Mtu anayekuwa ghafla anashukaga ghafla.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nataka nipande taratibu mdogo mdogo. Nipande na watu wangu taratibu. Mwisho wa siku watu wenyewe wanataka kunishuhudia. Oh, jamaa alianzia hivi na sasa hivi yuko hivi. Hivyo hamna kitu.
Safi sana. Mimi ni nadhani kushukuru, ila niulize swali moja. Umekuwa pia ukifanya collab, ukifanya nini? Hii uwezo unatoa wapi? Unajua mimi mpaka nakushangaga kuna wakati mwingine nafikiri mwamba balaa. Collab pia naona vipi tutegemea collab nyingine mpya na ngoma mpya lini ili tumalize interview
Kolabo tatu
ambazo hazijatoka.
bado sijaachia. Yaani kolabo tatu ambazo bado hazijatoka. Nikiachia watoto tuelewane, yaani na kolabo na ni watu wakubwa tu ambao nimeshirikiana nao.
Pia
Kwa hiyo mimi yani lazima ni focus. Yaani mimi nawaaminisha watu, mimi sirudi nyuma.
nadhani Fred G ametuambia ana collab tatu ambazo bado hazijatoka na hizo ndio exclusive hapa kwa BinaTv. Na muda wowote tutegemee lini nyimbo mpya kutoka kwenye hizo
Maana naachia mwezi wa pili, naweza nikaachia nyimbo za kutosha ndani ya huo mwezi.
watu wasubirie.
Watu wasubiri.
Basi mimi nikushukuru sana mwanangu, tumekuwa tukisapotiana day one. Mungu akubariki sana.
Poa poa.
Asante. Hii ni BinaTv, kama bado hujasubscribe fanya kusubscribe ili unapata maneno na vitu vya kijanja kama hivi ambavyo kila siku tunakuletea hapa BinaTv. Bye bye. Naitwa Mr. Mapromo kutoka BinaTV, asante sana.